Sikiliza neno la Mungu, sema amina. Na mtumishi wa Mungu ataendelea. Alianza kwa semina na leo anaendelea na kesho atamaliza. Mungu awabariki. Tukae kwa utulivu, tule na kunywa mezani pa Bwana. Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnayo furaha tena siku ya leo? Tumpigie Bwana Yesu makofi, anastahili. Amen. Mungu ni mwema, ametupa tena siku nzuri na ametubariki kuwema nyumbani mwake. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu asifiwe. Yeah. Na bila kupoteza wakati ni kukaribishe tuweze kushirikiana maneno ya Mungu kwa pamoja. Ya siku ya Ijumaa tulianza semina yetu ya Christmas na tuliendelea kuanzia ile saa 10:30 kama tulivyokubaliana, na Mungu aliendelea kututia nguvu na kutubarikia katika semina hiyo. Ya nichukue nafasi kuwapongeza wale waliofika, lakini pia na wale ambao mkufika bado niwapongeze na kuwashukuru sana. Pengine mlikuwa mnatuombea na tuliendelea vizuri. Mungu akubariki sana. Nasema Mungu akubariki sana. Amen. Tuliendelea na Mungu alitupa ujumbe wa kuendelea nao ambao tutaendelea nao hata siku ya leo, na ikipendeza Mungu basi kesho tutamalizia. Haleluya. Tulianza na kusoma maneno ya Mungu kutoka katika kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya kwanza, na tulisoma kuanzia mstari wa 67 na tuliendelea mpaka 79. Tuliendelea mpaka hapo. Haya yalikuwa ni maneno ambayo aliyasema kwa unabii mtumishi wa Mungu Zakaria, baba yake na Yohana Mbatizaji, baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Alipokuwa tu amemaliza kumpa jina mtoto wake ambaye ni Yohana, Roho Mtakatifu alishuka juu yake na akasema maneno haya vizuri. Mungu atusaidie sana. Na alianza na kusema maneno ambayo yalieleza kazi ya Yesu. Yalieleza kazi ya Yesu. Kwa nini atazaliwa Yesu na kazi yake ni nini? Na akayaeleza vizuri sana.
Alianza kueleza na kazi ya Yesu, kianzia wa mstari wa 67 mpaka 75. Hapo anaeleza kazi ya Yesu, lakini 76 mpaka pale mwishoni anaeleza sasa kazi ya Yohana Mbatizaji ambaye amezaliwa. Yohana Mbatizaji alizaliwa kabla ya Yesu kuzaliwa. Nadhani walitofautiana kama miezi 6. Mungu atusaidie sana. Lakini mtumishi wa Mungu hapa Zekaria alikuwa anatuambia kazi maalum ya Yesu. Na hapa anaeleza Yesu anakuja kutuokoa, anakuja kutukomboa, na anaeleza Yesu anakuja kututoa katika mikono ya watu wanaotuchukia, katika mikono ya maadui zetu. Kwa kifupi, Yesu alikuja kutuokoa katika mikono ya shetani. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Hapa mtumishi wa Mungu ameeleza, na ni Roho Mtakatifu aliyekuwa akieleza, akichambua kazi ya Yesu. Na tuliongozwa kwamba kwa kuwa sasa ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tuliona ni vizuri tuangalie zaidi habari ya wokovu aliyotuletea. Mungu asifiwe sana. Habari ya wokovu aliyotuletea Yesu. Nadhani huo ndio ujumbe mama, ama jambo kubwa ambalo Yesu lilifanya azaliwe katika dunia hii, ni kwamba alikuja kutuokoa, kututoa katika mikono ya watu ama maadui zetu. Wangapi mnanielewa vizuri? Na kwa sababu hiyo tukaendelea na ujumbe unaosema nguzo nne za wokovu. No, umeandika nguzo nne zinazoweza kubeba wokovu wako. Nguzo nne zinazoweza kubeba wokovu wako. Mungu atusaidie sana. Tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwaka huu, niliona tujikumbushe haya mambo muhimu sana, kwamba ziko nguzo zinazoweza kubeba wokovu wako. Haleluya, haleluya. Wokovu ulio nao unahitaji kutunzwa, unahitaji kuangaliwa, unahitaji kubebwa. Na usipobebwa, usipotunzwa, usipoangaliwa wokovu huo, wokovu huwa unapotea. Wokovu huwa unaanguka. Wokovu huwa hauendelei tena kwa mtu. Mungu atusaidie sana. Na tukaona jambo la muhimu, kama Yesu alizaliwa ili aje atukomboe, ili aje atuletee wokovu, atutoe kwenye mikono ya maadui. Haleluya. Basi ni vizuri kuenzi, ni vizuri kujifunza vizuri namna ya kutunza na kuangalia ama kubeba wokovu huu aliotupa. Yesu alizaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na tayari kazi ya wokovu alianza kuifanya mara tu alipokuwepo hapa duniani, na hata sasa anaokoa. Hata mimi aliniokoa, hata wewe alikuokoa. Na hili ndio lilikuwa jambo maalum kwake, kwamba aje atutoe kwenye mikono ya adui. Nilitafakari sana mistari hiyo. Mstari wa 71 anasema tuokolewe na adui zetu na mikononi mwa wote wanaotuchukia. Ulishawahi kutafakari kama Yesu asingezaliwa, ni nani angekutoa kwenye mikono ya shetani? Ni nani angekutoa kwenye utumwa wa adui? Ni nani angekutoa kwenye uchungu wa shetani? Ni nani angekutoa kwenye ghadhabu ya shetani? Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Wengi wetu tumefunguliwa kutoka nguvu za giza. Ni nani angekufungua kukutoa kwenye nguvu za mapepo, nguvu za mashetani yaliyo na hasira, Wala hayana uchungu na wewe. Unajua ni afadhali uteswe na mtu aliyekuzaa kuliko kuteswa na mtu asiyekuzaa. Maana hakika hana uchungu na wewe hata kidogo, hata tone. Yesu akazaliwa ili aje atutoe kwenye mikono ya adui. Haleluya! Na tayari alishatutoa kwenye mikono ya adui, na tayari tuko kwenye wokovu wake. Haleluya, haleluya. Tukaona ni vema tungekumbushana ni jinsi gani tunaweza kuuenzi wokovu huu, kuutunza wokovu huu, kuuangalia. Tu wakati mwingine watu huwa tunauchukua wokovu huu kwa kidole kidogo kile. Unaona kama ni jambo la wokovu, unauona kama ni kitu cha kawaida. Ndugu yangu nikwambie, wokovu si kitu cha kawaida. Hilo ndio lilimfanya Mungu amtume Yesu azaliwe ili tupate wokovu. Haleluya, haleluya. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na unajua Yesu alipotuokoa, alipotutoa kwenye nguvu za giza, alipotuhamisha kututoa kwenye yale makucha ya shetani, akatuweka eneo salama, na akatuachia wajibu wa kuangalia na kutunza huo wokovu. Yeye alishamaliza kazi yake. Sasa kazi iliyobakia ni kuhakikisha sisi wenyewe wokovu aliyotufanyia, wokovu aliyoutenda juu yetu, aliyotujalia, tunauangalia, tunautunza, tunahakikisha hauanguki kabisa chini. Wangapi mnanielewa vizuri? Ni jukumu lako. Na nilikuwa natafakari sana. Wana wa Israeli waliokolewa na Mungu kwa nguvu nyingi, kwa ishara na maajabu, na watu wengi walipoteza maisha kule Misri. Wana wa Israeli waokolewe, na kweli Bwana aliwaokoa, na Biblia inasema aliwaokoa kwa mkono wake wenye nguvu. Lakini napotafakari wakati mwingine unaogopa, unaona wana wa Israeli waliofika kwenye nchi ya ahadi ni watu wawili, na wengine waliozaliwa njiani, wale ambao hawakuona wokovu wa Bwana, wale ambao hawakuona miujiza ya Bwana. Lakini wale walioona miujiza ya Bwana ni watu wawili tu waliofika kwenye nchi ya ahadi. Ninapotafakari namna hiyo wanaumia sana. Nasikia namwambia Bwana, wewe umeniokoa mimi nikiwa kijana, nisaidie nifike mwisho vizuri wa wokovu wangu, nisaidie niuangalie na kulinda wokovu ulionipa, nifike salama. Haleluya, haleluya. Huwa namwambia Bwana, kupoteza ama kuangusha wokovu wa Bwana njiani, ni afadhali Bwana asingekuokoa, ni afadhali Bwana asingekutokea, ni afadhali Bwana angekuacha kwenye mikono ya adui ukazoelea huko. Lakini ni mbaya zaidi Bwana akuokoe halafu ushindwe kuangalia wokovu huo, ushindwe kutunza, ushindwe kuangalia wokovu huo, halafu upotelee njiani. Wana wa Israeli maelfu walipotelea jangwani, hawakufika, japo Bwana alitumia nguvu kubwa ya kuokoa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Usijitofautishe sana na wana wa Israeli. Wewe na wana wa Israeli ni kitu kimoja. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakiwa njiani walipoteza. Kuna mambo hawakuyazingatia, kuna mambo hawakuyaangalia, na hii ni hatari sana. Hata na sisi pia tunaweza tusiangalie na kuzingatia mambo muhimu yanaweza kutunza wokovu wetu na hatimaye tukaishia njiani. Sasa tulianza kuangalia nguzo. Wokovu umebebwa na nguzo nne. Siku ya Ijumaa tuliangalia nguzo ya kwanza, na nguzo hiyo ilikuwa inasema ni kuwa mtii.
Ni kuwa na bidii ya kumtii Mungu siku zote. Kuwa na bidii ya kumtii Mungu siku zote. Ukitaka wokovu wako uwe salama, amua kumtii Mungu, tena umtii kwa bidii siku zote za maisha ya kwako ulionayo. Kama una wokovu, kama Bwana alikuokoa hakika, kama Bwana alikutoa kwenye makucha ya adui, alikuondoa kwenye nguvu za giza, amua, amua tena kwa bidii kumtii Mungu siku zote za maisha yako. Na tulijifunza mambo mengi sana. Tulijifunza, Biblia inasema hata wokovu tulio nao Yesu aliuleta kwa sababu aliamua kumtii Mungu wa mbinguni. Yesu alipomtii Mungu wa mbinguni ndipo akatuletea wokovu. Haleluya. Lakini tujifunza pia ya kwamba tuliweza kupokea wokovu wa Mungu, wokovu wa Bwana Yesu tulipoamua kumwamini yeye, tulipoamua kumtii yeye. Haleluya. Ulipomtii Kristo ulipokea wokovu, na mimi nilipomtii Kristo nilipokea wokovu. Mungu atusaidie sana. Amua katika maisha yako kuhakikisha unamtii Kristo, unamtii Mungu tena kwa bidii. Utaona wokovu wako umebebwa juu. Utaona wokovu wako uko salama. Kitendo cha kutokumtii Mungu, wokovu wako utaanguka kwa namna yoyote. Wokovu wako utaanguka. Hiyo ni nguzo muhimu sana. Lakini jana tukaona nguzo ingine. Nguzo ingine jana tukaiona ya kwamba hiyo nguzo tulisoma inasema hivi. Wale waliokuwepo ndani wameshaanza kunikumbusha. Haleluya. Haleluya. Niliandika hivi. Nguzo ya pili ni kuwa na nguvu ya Mungu unapotembea kuishi hapa duniani. Hakikisha una nguvu ya Mungu unapoendelea kuishi hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Katika Agano la Kale, Yesu alitembea, Mungu alitembea na watu waliokuwa na nguvu yake katika maisha yao. Hata alipowaita wafalme, hata alipoweka makuhani, hata alipoweka manabii, alihakikisha kwanza wana nguvu ya Mungu katika maisha yao. Mungu asifiwe sana. Maanake bila nguvu ya Mungu hakuna matokeo, wokovu wako utaanguka. Mungu atusaidie sana, maana kuna vitu vitakurudisha nyuma, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utaendelea mbele. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nyinyi msiondoke hapa. Mnaona sasa naondoka, nyinyi msiondoke hapa, mngojee, msubiri mpaka mvishwe nguvu, mpaka mpokee nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu aliwaona watu hawa bila nguvu ya Mungu hawawezi chochote, hawawezi kuwa mashahidi wake, hawawezi kuhubiri Injili, hawawezi kuishi maisha matakatifu, hawawezi chochote. Na mfano mzuri pale Petro alipojaribu kufanya mambo kama mtu wa Mungu, kama mtu aliye na nguvu ya Mungu, na mwisho wake aliishia kumkana Yesu mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na nguvu. Usipokuwa na nguvu huwezi kuishi maisha matakatifu. Bila nguvu huwezi kumtumikia. Bila nguvu huna mahusiano na Mungu.
Unahitaji nguvu, na wokovu unahitaji nguvu ili uweze kuendelea katika maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi mnanielewa vizuri? Mungu awabariki sana. Hizo ni nguzo. Lakini nguzo ya tatu ambayo nataka nizungumze na wewe siku ya leo, na ninazungumza kwa kifupi sana, ni kuwa mtu wa kweli katika maisha yako siku zote. Ukitaka wokovu wako ukae salama, ukitaka wokovu wako uwe salama ndani yako, uwe salama ndani yako, chagua kuwa mtu wa kweli katika maisha yako. Biblia imetumia maneno haya, kuwa mtu wa kweli, kwa mtu wa kweli. Maeneo mengine yanasema kuwa mtu mwaminifu, ni neno lile lile. Maeneo mengine yanasema kuwa mtu mwema, ni neno lile lile. Maeneo mengine yanasema kuwa mtu wa kutegemewa. Haleluya. Neno kweli, hizo ni maana zake zote. Biblia ikisema huyu ni mtu mwaminifu, maana yake inasema huyo ni mtu wa kweli. Maana yake ndani yake hakuna uongo. Biblia ikisema huyu ni mtu wa haki, maana yake inaeleza huyu ni mtu wa kweli. Neno kweli lina maana zote hizo: kuwa mwaminifu, kuwa mwema, kuwa mtu wa haki, kuwa mtu wa kutegemewa. Nguzo ya tatu, hakikisha unachagua kuwa mtu wa kweli mbele za Mungu. Hakikisha unakuwa mtu wa kweli mbele za Mungu. Amen. Yesu ukawa mtu mkweli kwa watu, lakini usiwe mtu mkweli kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwani nani anaweza akajua kuwa nimemdanganya? Nikisimama sinakwambia tu Bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuwa mkweli kwako, lakini kwa Mungu mimi si mkweli. Sasa mimi nataka kusema na wewe siku ya leo, hebu chagua kuwa mtu wa kweli katika maisha yako mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Hakikisha unakuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu, unakuwa mtu wa haki mbele za Mungu, unakuwa mtu mwema mbele za Mungu, unakuwa mtu wa kutegemewa mbele za Mungu. Hiyo ni nguzo muhimu. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ninapozungumza kuwa mtu wa kweli, jamani, tunafahamu ya kwamba hata dunia hii ina njaa na watu wa namna hii, inatafuta watu wa kweli, inatafuta watu waaminifu, inawatafuta, ina shida na watu wa kweli. Haleluya, haleluya. Makundi mbalimbali, watu binafsi wanatafuta watu wa kweli, wanatafuta watu waaminifu. Serikali yetu inatafuta watu waaminifu. Kila mahali watu wana haja na watu wa kweli. Watu wanatafuta watu wa kweli. Wewe mwenyewe binafsi unahitaji mtu wa kweli. Ndoa zinahitaji watu wa kweli. Biashara zinahitaji watu wa kweli, watu waaminifu. Kila mahali watu wanatafuta watu wa kweli. Watu wanatafuta watu waaminifu. Watu wanatafuta watu wa haki. Kila mahali, kila eneo.
Mungu atusaidie sana. Kama kuna mtu anahitajika katika dunia hii ni mtu mwaminifu. Ana soko kila mahali. Mtu mwaminifu ana soko kila mahali, anahitajika kila mahali, anatafutwa kila mahali. Hata shetani anahitaji watu waaminifu katika kazi zake. Yaani uaminifu unafanya kazi hata kwa adui. Wewe hata ukiamua kuwa mchawi, huko wanataka mchawi mwaminifu. Si ndio jamani? Kuna mambo ambayo hivi hapa, nani tumtume hapa? Nani tumpeleke hapa? Aende akafanye mambo mabaya. Lile kundi halitumi tu mtu wa ovyo ovyo. Lazima liangalie mtu anayefaa, wa kweli, sahihi, yule original mwenyewe, sio fake. Amen. Haleluya. Jamani, hata huko kwa shetani kuna madaraja. Na madaraja hayo yanawekwa kutokana na uaminifu wa mtu. Kwamba huyu anafaa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hata kwenye ujambazi uaminifu unahitajika. Mahali popote uaminifu ni mtaji. Watu wanakosa kazi, watu wanakosa nafasi fulani fulani kwa sababu ya kutokuwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu huwezi kukosa kazi. Ukiwa mwaminifu huwezi kukosa nafasi. Ukiwa mwaminifu utapata tu, utachukuliwa tu. Ukiwa mwaminifu utafaa tu mahali fulani. Haleluya, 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 haleluya. Hata wokovu unahitaji mtu mwaminifu. Ili utunze wokovu unahitaji uwe mwaminifu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tutasoma maandiko machache sana. Lakini ndugu zangu, kuna watu wamepoteza nafasi zao kwa kukosa uaminifu. Ukakosa uaminifu ukaondolewa. Kuna watu wanasota katika maisha yao kwa sababu walikosa uaminifu, walishindwa kuwa watu wa kweli. Kuna watu wamepoteza ndoa zao kwa kushindwa kuwa wa kweli, kwa kushindwa kuwa waaminifu. Kuna watu wamepoteza mitaji kwa kushindwa kuwa waaminifu. Kuna watu wanatembea kwenye hasara, ushapoteza vitu vingi, kukosa uaminifu. Uaminifu unahitajika, ni mtaji mkubwa. Ukiwa mwaminifu pale ulipo, ukiwa mwaminifu shuleni, ukiwa mwaminifu kazini, ukiwa mwaminifu kwenye kazi yako, mahali popote utatafutwa. Wewe ni mali. Mwambie jirani yako, uaminifu ni mali. Rudia kumwambia, uaminifu ni mtaji. Haleluya, haleluya. Wokovu unabebwa na watu waaminifu. Na kimsingi wokovu na nini uaminifu unalipa, si ndio watu wa Mungu? Wewe mwenyewe unaamini na unajua na ni shahidi. Lakini nimeandika maneno machache tu ya kuonyesha umuhimu wa kuwa mwaminifu. Mtu mkweli. Ukisoma Biblia hii unaweza kujifunza mambo mengi.
Hao ndio wanaopandishwa daraja. Uaminifu humfanya mtu apandishwe daraja la kazi yake. Unaweza ukaandika hivi: uaminifu unamfanya mtu apandishwe daraja la kazi yake. Biblia imeeleza maeneo mengi sana, lakini naomba tu tusome Kutoka 18 mstari wa 21. Kutoka 18 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu, na wawe wakuu wa mamia, na wawe wakuu wa 50, na wakuu wa 10. Haleluya. Haya ni maneno aliambiwa Musa akiwa anashauriwa na baba mkwe wake, na Mungu akaingilia kati, anatoa maelekezo baada ya kupokea ushauri huo, na anapewa maelekezo sasa hapa, achague watu, aangalie watu wapande madaraja. Mtu asiye mwaminifu hawezi kupanda daraja mahali popote. Mtu asiye mkweli, mtu muongo, mtu asiyesomeka, asiyeeleweka hawezi kupanda daraja. Lakini mtu mwaminifu, mtu wa kweli, mahali popote anaweza kupanda daraja. Wakati wowote unaweza kupanda cheo. Wakati wowote Mungu anaweza kukutoa hapo akakupandisha. Haleluya, haleluya. Hapo wakaanza kuchaguliwa watu wenye sifa hizo zilizoelezwa, na sifa hizo zote zilizoelezwa hapo zimebebwa na neno kweli. Watu hawa walikuwa wa kweli. Haleluya. Napendezwa sana. Ilo Biblia inasema, hebu nirudie. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Hao ndio wapandishe cheo. Wengine waweke juu ya maarufu, wengine waweke juu ya mamia, wengine waweke juu ya 50, na wengine waweke juu ya 10. Wanapandishwa watu waaminifu. Haleluya, haleluya. Naomba kukutia moyo sana wewe uliye mwaminifu katika ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, wewe uliye mwaminifu katika nyumba ya Bwana, wewe uliye mwaminifu maeneo yote, wewe uliye mwaminifu kwenye utoaji wa fungu la 10, wewe uliye mwaminifu kwenye utoaji wa sadaka, wewe uliye mwaminifu kwenye utoaji wa michango mbalimbali kanisani, wewe uliye mwaminifu kwa Mungu, Bwana atakuchagua, Bwana atakupandisha daraja, Bwana atakutoa mahali pale ulipo, atakuweka mahali pengine pa juu. Haleluya, haleluya. Uaminifu unalipa. Unalipa hapa duniani, lakini na huko mbinguni. Uaminifu unalipa. Uaminifu wako una uwezo wa kutunza wokovu wako. Utatembea na wokovu wako mpaka siku Yesu atakutana na wewe. Haleluya, haleluya. Mtu mwaminifu hawezi kuangusha wokovu wake. Mtu mwaminifu hawezi kupoteza wokovu wake. Hawezi kuangusha imani. Hawezi kumwacha Yesu. Hawezi kumkana Bwana. Mtu wa kweli atatembea na wokovu wake. Haleluya, haleluya. Na huo ndio mpango wa Mungu. Ishikilie hii nguzo ninayokuambia leo.
Hakikisha unachagua kuwa mtu wa kweli mahali popote mbele za Mungu, wala si mbele za wanadamu. Kuna watu wazuri sana mbele za wanadamu. Kuna watu watakwambia wewe umechanganyikiwa, hawataamini. Lakini Mungu anajua mtu wa kweli. Na mimi natamani niwe mtu wa kweli na mwaminifu mbele za Mungu. Mimi ni mtu wa kweli, nikisema neno linakuwa la kweli na Mungu analithibitisha. Haleluya, haleluya. Anawatoa chini, anawaongeza madaraja, anawaongeza, anawaongeza. Mungu anaongeza watu waaminifu. Mtu mwaminifu si tu kwamba uaminifu wake utalinda wokovu wake, lakini pia utampandisha. Haleluya. Mwambie jirani yako, uaminifu unapandisha daraja. Naomba niongezee mstari mmoja tena, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Juu, hebu sema juu. Mtu mwaminifu na wa kweli, yeye sio wa kwenda chini, yeye ni wa kwenda juu. Mambo yake yanaenda juu, si ya kwenda chini. Huu ulikuwa ni wakati wa mitume. Kanisa limeanza, lina watu maarufu, wanachaguliwa watu 7. Lakini Biblia inasema wachaguliwe walio wema, waliojawa na Roho Mtakatifu, wenye hekima, wawekwe juu, wapandishwe, watolewe pale walipo, wapandishwe, wafanye kuwa viongozi, wawekwe kwenye nafasi. Uaminifu unalipa katika maisha. Haleluya. Uaminifu unalipa katika maisha, unalipa hapa duniani. Haleluya, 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 haleluya. Kuwa mtu wa kweli, kuwa mtu wa kweli ni mtaji mkubwa. Watu watakutafuta. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Haleluya. Biblia hii imesema mambo mengi sana. Niongezee tena kipande kingine cha pili cha faida au muhimu kabisa kwa kuwa mtu wa kweli. Kuna mambo mengi hatuwezi kuyasema yote. Biblia inasema hivi, nimeandika hivi: mtu mwaminifu au mtu wa kweli, Mungu anamfanya kuwa mhudumu katika nyumba yake. Mungu anakufanya kuwa mhudumu, anakutenga, anakuweka mahali kuwa mhudumu. Mungu anakuweka maeneo maalum kwa ajili ya kazi yake, yaani ufanye badala yake kazi ambayo angefanya yeye Mungu, ufanye wewe. Uaminifu unalipa. Ukisoma katika ile Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, uaminifu inasema hivi: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayekaa Katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni nani? Mstari wa pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asemaye kweli kwa moyo wake. Mstari wa tatu, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Haleluya! Biblia inaanza kuuliza, ni nani anayestahili kuwa mhudumu ama mtumishi katika nyumba ya Bwana? Biblia inatafuta, inauliza, ni nani anayestahili? Ni nani anayefaa? Ni nani anaweza kusimama katika nyumba ya Bwana atumike, afanye mambo badala ya Mungu? Biblia inatoa majibu hapa. Biblia inaeleza. Haleluya, haleluya. Mtu wa kweli ni mali. Unaona watu wanahubiri, wanaitwa kutumika, wanafanywa kuwa watumishi wa Mungu. Bwana anawaweka mahali fulani, anawapandisha madaraja. Hao ni watu wa kweli, hao ni watu waaminifu na si watu wengi. Biblia inauliza, ni nani? Ni nani anayefaa? Ni nani atakayekaa kwenye maskani ya Mungu, mahali ambako Mungu anakaa, mahali ambako Mungu anaishi? Ni nani atasimama mahali pale? Ni nani anayefaa kuwepo pale awe mhudumu? Ni nani? Biblia inauliza. Biblia inanibariki sana. Ule mstari wa pili unasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Maana yake Kiswahili kingine, na kutenda kweli ama na kutenda kwa uaminifu. Hizo ni sifa za huyo mtu. Halafu inaongezea na sifa, asemaye kweli kwa moyo wake, asemaye kweli kwa moyo wake. Biblia hii, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Inaendelea kusema, mstari wa 5 unasema hivi, asiyesingizia kwa ulimi wake Mungu wangu, wala hakumsengenya jirani yake. Huyo ndiye aliye na sifa. Mtu mwaminifu Mungu atamuweka kwenye maskani yake. Atafanya mambo ambayo angeyafanya Mungu. Atafanya mambo ambayo angeyatenda Mungu. Mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, uaminifu unalipa. Shikilia uaminifu. Wakati mwingine unaweza kulaumu watu, mimi wana ni hivi na hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi juu yangu. Kumbe shida iko kwako. Unashindwa kuwa mkweli, unashindwa kuwa mwaminifu, unashindwa kuwa mtu mwema. Ukiwa mtu mwema, Bwana atakuweka kwenye maskani yake. Bwana atakuweka kwenye madhabahu yake. Utaketi kwenye madhabahu yake, utatumika pamoja na Bwana. Hivi unanielewa kuketishwa kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye maskani ya Bwana? Mungu anakuweka kwenye maskani yake. Maanake mahali anapokaa na wewe unakaa, mahali anapotumika na wewe unakuwepo, unatumika pamoja na wewe, unatumika pamoja na yeye.
Kuwa mtu wa kweli. Ninawaomba watu wa Mungu, tunapoenda kuanza mwaka mpya huu, tuwe mtu wa kweli, tuwe watu wa kweli, watu waaminifu, tuwe watu waaminifu kwenye ndoa, tuwe watu waaminifu kwa kanisa, tuwe watu waaminifu kwenye kazi zetu, tuwe watu waaminifu kwenye ofisi zetu. Mahali ulipoajiliwa uwe mwaminifu, mahali ulipowekwa uwe mwaminifu. Watu wakujue wewe ni mwaminifu, watu wakujue wewe ni mtu wa kweli, wazazi wakujue wewe ni mtu wa kweli, mchungaji wako akujue wewe ni mtu wa kweli, kiongozi wako akujue wewe ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako mambo mengi na tuna mifano mingi, watu walipandishwa na waliwekwa mahali pale, lakini nataka kumalizia tu, muda umekimbia sana. Nataka kuzungumza ni kwa jinsi gani uaminifu wako unaweza ukatunza ama kulinda ama kubeba wokovu wako. Kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? Mambo mawili tu au matatu hivi. Jambo la kwanza ni kwa jinsi gani uaminifu au hali yako ya kuwa mtu wa kweli inavyoweza kulinda wokovu wako. Ziko sababu nyingi sana. Kwanza, ukiwa mtu mwaminifu na wa kweli, watu watakuondoa kwenye mazingira fulani ambayo wewe utakuwepo kwenye namna fulani au mazingira fulani ambayo ni ya usalama. Lakini nimeandika hivi, uwepo wa Mungu kwako utalinda wokovu wako. Kile kitabu cha Zaburi ya 37 na mstari wa 25, Biblia inasema hivi: nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Lakini sijaona mtu wa kweli, mtu mwaminifu akiachwa na Bwana. Mtu wa kweli, mtu mwenye haki, mtu mwema hajawahi kuachwa na Bwana. Maana yake nini tunajifunza hapa? Ukiwa mtu mwaminifu, Bwana atakuwa pamoja na wewe siku zote. Haleluya, haleluya. Kama Bwana yuko pamoja na wewe wakati wote, kama Bwana amesema hata kuacha, wokovu wako unaangukaje? Wokovu wako utakuwa salama. Wokovu wako utakuwa umebebwa ule uwepo wa Bwana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu huyu Daudi anasema tangu amekuwa kijana hajawahi kuona Mungu amemwacha mtu mkweli. Hajawahi kuona Mungu anamwacha mtu mwaminifu. Hajawahi kuona Mungu anamwacha mtu mwema. Hajawahi. Kama Bwana hajakuacha, maana yake yuko pamoja na wewe. Kama Bwana yuko pamoja na wewe, bila shaka analinda wokovu wako. Bila shaka amebeba wokovu wako. Haleluya, haleluya. Wokovu wako hautaanguka, umeshikiliwa na nguzo ya kweli. Wokovu wako utakuwepo. Haleluya, haleluya. Jambo lingine la pili, mtu anapochagua kuishi maisha ya kweli, yale maisha ya kweli Yataufanya wokovu wake uchanue tu hata kama kuna upinzani. Yaani hata kama kuna upinzani, we wokovu wako utakuwa umebebwa tu, ili mradi wewe ni mtu wa kweli, ili mradi wewe ni mtu mwaminifu, wokovu wako utakuwepo, utatembea na wokovu wako mpaka mwisho wa maisha yako. Biblia imesema hivi katika Zaburi ile ya 92 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hii miti iliyotajwa hapa ni miti inayooteshwa kwenye majangwa, maeneo ambayo hakuna kabisa mvua wala hakuna chemchem za maji. Miti hii inaota. Mwenye haki atachanua kama mtende ama kama mti gani hapa? Mwelezi. Hii ni miti inayoota kwenye mazingira magumu na inachanua na inapanda juu bila kujali kuna jua, bila kujali kuna jangwa, bila kujali kuna nini, inastawi, inasonga mbele, inakuwa tena kwa kupendeza. Haleluya, haleluya. Mtu mwaminifu atastawi tu hata kama kuna upinzani. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Jambo la mwisho, hekima ya Mungu itautunza wokovu wako. Zaburi ya 51 mstari wa 6 nasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Bwana anapendezwa na kweli yako iliyoko kwenye moyo wako, na hakika atatoa majibu, hakika atakutokea na hakika atakuwa na wewe. Hekima yake Mungu itakuwa pamoja na wewe, ipate kulinda wokovu wako. Mungu wa mbinguni atusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Unawezaje kuwa mtu wa kweli? Unawezaje kuwa mtu mwaminifu? Jambo la kwanza, unawezaje kuwa mwaminifu au kuwa mtu wa kweli au kuwa mtu wa haki? Jambo la kwanza, mwamini Mungu pamoja na neno lake. Jambo la pili, mwamini Mungu pamoja na neno lake. Jambo la tatu, mwamini Mungu pamoja na neno lake. Haleluya. Unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Simama tumwabudu Bwana. Glory to God. Glory to God.
Inua mikono yako, funika macho yako, tumwadhimishe Bwana. Hebu tuombe wote pamoja. Sema, Bwana Yesu, tutumie sauti kubwa, tutaomba maombi mafupi tu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nami siku ya leo, ambalo umenena nami siku ya leo, ukinikumbusha ya kwamba niwe mwaminifu katika maisha yangu. Nakushukuru Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba msaada wako. Natamani kuwa mtu wa kweli, natamani kuwa mtu mwaminifu, natamani kuwa mtu wa haki katika maisha yangu. Ee Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali niliposhindwa kuwa mwaminifu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Nakimbilia kwako Bwana, unipokee na unisaidie maisha yangu yapendeze mbele zako. Niwe mwaminifu katika maisha yangu, niwe mwaminifu mbele zako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namkemea shetani, namkemea adui anayeweza kunipoteza, kuniharibia uaminifu, kwa jina la Yesu ashindwe katika maisha yangu. Na kukaribisha Bwana Yesu, nisaidie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki Muumba wa mbingu na nchi, ninakuinua Yehova, nasema asante kwa neno lako, nasema uinuliwe, nasema ubarikiwe. Wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, wewe uliyezaliwa ili utuletee wokovu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tujalie uweze kuutunza na kulinda wokovu uliotupa. Libariki kanisa lako Bwana, bariki watu wako Mungu, oh, wasaidie watembee salama na wokovu wako, wokovu uliotupa, wokovu uliotuletea, na leo tunaadhimisha, maana ulitupenda. Kwa jina la Yesu, libarikie kanisa lako, wabarikie watu wako, wabarikie watoto wako kwa jina la Yesu. Wokovu uliotupa ukae salama ndani yetu, utembee na sisi Bwana, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ubarikiwe, ubarikiwe. Endelea kumwadhimisha Bwana, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana tembee na wewe, mwambie Bwana akuinue, mwambie Bwana tunza wokovu wako, wokovu wako usidondoke, wokovu wako usianguke, wokovu wako uwe pamoja na wewe, wokovu wako ushikilie. Mwambie Bwana akusaidie. Mimi sijui wapi Bwana anahitaji kukusaidia, wewe unajua na unaweza ukamwambia ili aweze kukusaidia katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru. Sante kwa kuwa wewe ni mwema. Sante kwa kanisa, sante kwa watoto wako, sante kwa wanao. Tujalie kuwa waaminifu katika jina la Yesu. Tujalie kuwa waaminifu kwako, tujalie kuwa waaminifu kila mahali tulipo kwa jina la Yesu. Maana umeahidi baraka nyingi, umeahidi kutuinua, umeahidi kututumia, umeahidi kutubariki. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Namwombea kila mmoja aliyeko hapa, namwombea neema yako, namwombea baraka, namwombea mafanikio, namwombea wokovu wako uendelee kukaa juu yake, uendelee kudumu kwa maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wabariki wa mama wote, wabariki wa baba, wabariki vijana e Bwana, wabariki vile vile wazee, wabariki e Bwana watoto uliowaokoa Bwana, kwa jina la Yesu, wasiangushe wokovu wako uliowekea Bwana. Wewe ni Mungu ulileta wokovu juu yetu, nasi tunakushukuru. Tusaidie Bwana, tubarikie Mungu wetu, na uendelee kutuinua. Haleluya.